Miongo michache iliyopita, China imekuwa ni nchi iliyoimarika sana kisayansi ulimwenguni, na nyanja ambayo utafiti umepata maendeleo makubwa sana ni utabibu. Maradhi ya macho ndiyo tatizo kubwa sana kwa jamii nchini humo. Kiasi cha Wachina milioni 8 hawana uwezo wa kuona, lakini kuna mboni 5,000 ambazo watu wanaweza kupandikizwa kila mwaka. Hivi sasa wanasayansi wamevumbua matibabu mapya kama anavyotueleza Suluma Kasim.
Huu ni ufumbuzi wa aina yake kukabiliana na uhaba wa viungo vya upandikizaji nchini China. Sehemu hii imewekwa ili kuwatumia nguruwe kwa matumizi ya dawa, kwani sehemu ya macho ya nguruwe hutumiwa ili kupandikizwa kwa binadamu. Mgonjwa huyu ni mtu wa hivi karibuni kabisa kufanyiwa majaribio ya upasuaji wa kupandikizwa jicho. Wong Peng Wei alipoteza uwezo wake wa kuona baada ya utando wa mboni ya jicho lake uliathirika, lakini saa 24 zilizopita amewekewa mboni ya nguruwe.
Sikushangaa sana, niliamini uamuzi wa daktari.
Njia hii mpya itaweza kupunguza janga la upandikizaji nchini China. Kampuni hii ilichukua mwongo mzima ili kutafuta njia mbadala.
We tried many animals to replace human.
Tumejaribu kuchukua mboni za macho kutoka kwa wanyama wengi ili tuweze kupandikiza kwenye jicho la binadamu. Tumejaribu mbuzi, mbwa, nguruwe na ng'ombe. Hatimaye tukagundua kuwa mboni ya jicho la nguruwe inafanana sana na binadamu.
Ili kuandaa mboni hizo za macho ya nguruwe, imebidi kuondoa virusi na bakteria wote ili kuzuia maradhi ya wanyama kumwambukiza mgonjwa. Pia seli zote za nguruwe hutolewa ili kuondoa ile asili nasaba, yani DNA ya mnyama. Hapo tena hubaki msingi wa mboni tayari kwa kupandikizwa. Tukirejea hospitali, Wong Peng Wei ameambiwa kila kitu kiko sawa na madaktari wamemwambia baada ya wiki 2 au 3 hivi ataona vizuri kabisa. Baadhi ya watu wanasema China inasonga mbele kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba haifikirii athari za muda mrefu. Lakini kutokana na mahitaji makubwa ya kupata viungo vya wanyama ili kupandikizwa kwa binadamu, huenda huu ukawa ndio mwanzo tu. Suluma Kasim, BBC.